الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم: ولا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Ndugu zangu katika imani, shukrani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia katika afya mbalimbali. Wengine wana afya nzuri, wengine ni wagonjwa, lakini yote ni taufiki na majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna walioshiba na walio na njaa, kuna waliofanikiwa na waliopata hasara. Yote ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anwani yetu leo kwenye siku kuu leo yetu ya Ijumaa inahusiana na maudhui alfarhu fil Islam, furaha katika Uislamu. Mtu aweza kufanikiwa katika maisha, ni vipi inatakiwa awe na furaha? Yaani Uislamu haijawacha chochote, hata furaha katika Uislamu inatakiwa watu wafurahie kivipi? Walhuznu fil Islam, pia tulizungumzia hapa huzuni katika Uislamu ni huzuni aina gani inatakiwa mtu ahuzunike, na huzuni aina gani haifai mtu kuhuzunika, na tulizungumzia hapa hapa. Na hata maudhui haya ambayo tunazungumzia leo tumezungumzia sana hapa, lakini kwa sababu binadamu nafsi yake hushika kutu, na isipokuja kusafishwa mapema kutu inakuwa rana. Rana ni kilichokita zaidi, haitoki kwa haraka. Kwa hivyo tunakuja tunasafisha mara nyingine. Furaha inatakiwa tujue ni furaha gani inatakiwa watu wawe nao katika Uislamu. Maana mtu anaweza kufurahia akavuka mpaka katika furaha aliyokuwa nayo, na badala apate kheri za furaha zile anapata dhambi tena, kwa sababu hajui ni furaha gani ambayo iko katika Uislamu. Waqad jaa dhikru al-farh fi al-Qur'an al-Karim ala naw'ain. Furaha imekuja katika Qur'ani aina mbili peke yake. Walmutlaq jaa fi dhammi, furaha kwa ujumla, yani furaha aina yoyote duniani nyingi imekuja katika Qur'ani katika hali ya kukemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alladhi yurithu al-asharra wal-batar, ni furaha ambayo ndani yake mtu ana furaha akiwa ameandamana na furaha ile, amejumuisha ndani ya furaha yake al-batar, ujeuri na shari ndani yake. Yaani mtu anaweza shangaa, kwani mtu akiwa na raha anajeuri vipi? Kuna raha ambayo ndani yake kuna ujeuri ndani yake. Furaha ambayo ndani yake kuna ujeuri, hii ni haramu. Tunatoa mfano wake kwa kaulihi ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Yule mjeuri alikuwa na mali nyingi sana, Qarun, kisa chake maarufu kwa watu wengi. Watu wake ambao ni maulamaa walipoenda kwake yeye wakamwambia, la tafrah, usiwe na furaha nyingi sana, inna Allah la yuhibbu alfarihin, kwamba Allah apendi wenye kuwa na furaha sana. Ni furaha gani hii? Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, alfarhu yashubuhu alkibr, ni furaha ambayo ndani yake kunakuwa na ujeuri.
Ndiyo furaha ambayo imekatazwa. Ujeuri ni nini? Ujeuri huwa ghamtu nnas au batalu lhaq wa ghamtu nnas, ni kubatilisha haki na kudharau watu. Mfano, timu yako ambayo unaishabikia imechukua kikombe, ukawa wewe unapita kwenye milango ya watu au misikiti au hospitali, unapiga zile honi zile za furaha, pip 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 pip, unaambiwa hapa haistahiki kupiga honi, kuna wagonjwa hapa, kuna nyumba za ibada hapa, hapa haistahiki. Wewe unarushia watu mkono, wewe nendeni zenu bana. Hiyo ni furaha ambayo Mwenyezi Mungu hataki. Nani? Kwa sababu ndani yake kuna kibr wal ashar, na shar ndani yake. Shari imetoka wapi na kibr ndani yake? Kwa sababu unafanya kile ambacho ni batil. Umefanya jambo la haki ukaibatilisha batil. Haustahiki kupiga honi pale ambapo wagonjwa wako, lakini ulivyoambiwa wewe unarusha mkono. Hiyo ni furaha madhmumun iliyokemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio miongoni mwao Qarun alikuwa nayo alipoambiwa inna Allah la yuhibbu al-farihin, ay al-farhi yashubu al-kibr wash-shar. Ni furaha ambayo ndani yake kuna ujeuri na ndani yake kuna kibir na ndani yake kuna shari ndani ya ile furaha kama ile. Pindi utakapoambiwa hapa haitakiwi kupiga kelele, nyumba ya ibada, wewe unaambia watu kwendeni zenu. Ama labda wewe uko ndani ya msikiti pale, unaambia jamani, hapa stori zenu hazistahiki kupiga stori hapa ndani. Yule anayekwambia unamwona duni, hana lolote, unamwambia naye wewe kwenda, wewe umezidi msikiti na watu wote, wewe ni mjeuri, kwa sababu pale msikitini haistahiki kupiga kelele. Na wewe unapoambiwa wewe warusha mkono juu, mwambia mtu nendeni popote mnaotaka, hamwezi mfanya chochote. Anta mutakabbir, kama qala sallallahu alaihi wasallam, alkibru huwa batalu alhaq wa ghamtu nnas. Kibri ni kubatilisha haki na kudharau watu. Kwa hivyo ukiwa na sifa ya kudharau watu, wewe ni mjeuri. Na sio mtu kukwambia haki alafu unaambia wewe pia mjeuri. Ujeuri ni kukua kile ulichoambiwa ni haki, Mwenyezi Mungu anataka hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrisha jambo hilo, na wewe unaambia watu kwendeni huko, kudharau watu, hiyo ni ujeuri. Inna Allah la yuhibbu al-farihin, ay al-farhu yashabu al-kibr wala shar. Ni furaha ambayo ndani yake kuna shari na ndani yake kuna kibr ndani yake. Hiyo ndio furaha ambayo Allah hapendi. Kwa hivyo ukiwa huna furaha, wewe timu yako imeshinda, uko nyumbani unakaa peke yako na watoto wako, unafurahia kwa moyo wako, ni furaha nzuri. Lakini furaha ya kwenda kuudhi watu wengine barabarani na mahoni zako, ukiambiwa warushe watu mkono, hiyo ni furaha mbaya. Ndio maana tumeleta mada ya furaha, alfarhu fil Islam. Uislamu inatambua furaha ama itambui? Inatambua furaha ambayo ni nzuri. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu dara alakhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ila ndugu zangu katika imani, tumeelewana kwamba furaha ambayo ndani yake kuna ujeuri, na ujeuri ni kudharau watu. Usidharau mtu hata akiwa ni mfupi awe mrefu, usidharau mtu yote katika hali yoyote, ama katika rangi yake au katika ulemavu wake, usidharau mtu kabisa. Katika Uislamu hairuhusiwi kudharau mtu yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, dhalikum bima kuntum tafrahuna fil ard bighairi alhaq wa bima kuntum tamrahun. Hiyo ni katika hali mlikuwa mkiendelea kuwa na furaha katika dunia pasi na haki, furaha ambayo si sawa. Wa bima kuntum tamrahun, na mlikuwa mnavuka mpaka katika furaha. Yani mtu ana raha, lakini raha ile yake inakuja kuudhi watu. Saa 8 usiku mtu ameweka mziki kwenye jirani, yani yeye ni jirani, zile nyumba ambazo watu naishi za kukodisha zile za mlango mlango, mtu anaweka Qur'ani kwa sauti na jirani yake sio Muislamu, lakini jirani akamwambia punguza, akamwambia huyu kafiri ananiambia nini? Ana haki juu yako kama kafiri, ni kafiri lakini ana haki kama jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Hajawacha kuendelea Jibril anapokuja kwangu kunipa usia ya kuishi na jirani wema, mpaka nikadhania nikifa jirani atanirithi, au akifa jirani nitamrithi yeye. Kila wakati ishi na jirani wema. Lakini wewe umeweka Qur'ani juu. Qur'ani shay'un tayyib, ni kitu kizuri, lakini yule mwingine afurahi Qur'ani, punguza sauti.
Usijifanye wewe ni alim unasema Qur'ani pia ni ibada. Yule hataki hiyo Qur'ani yako. Kwa hivyo weka sauti ya chini. Na wale pia wanaweka redio sauti ya juu niweze kuwaamsha wakati wa kwenda kazini. Yule jirani ana haki yake. Na ikiwa wewe unafurahia redio yako, ama wewe ni katika wale mashabiki wa mziki, umeweka mziki wako, una raha. Je, ile furaha inampendeza Allah wakati mjari jirani mwingine yachukia? Wakati unaenjoy umeweka bongo flavor zile zinapiga muziki kweli kweli, lakini yule jirani hataki. Je, hiyo furaha ni mamduhun au madhmumun? Ni furaha ambayo inatakiwa kisheria au ni furaha ambayo imepingwa kisheria? Ndio maana tunazungumzia furaha. Kwa hivyo furaha bighairi alhaq, wa mtu kuwa na furaha kupita mpaka katika furaha yake, hii haitakiwi katika Uislamu. Kwa hivyo furaha ya kwanza imekuja katika Uislamu katika hali ya madhmumun na huwa almutlaq, furaha aina yoyote ambayo pasi na haki ya kuudhi watu wengine, ambayo ndani yake yashabuhu alkibru wa shar, ndani yake inaandamana au inaingia ndani ya furaha ile ujeuri na shari. Tunaendelea uelewe vizuri. Kalfarhi bilmali in kana husulu bituruqi muharrama, kama mtu akawa ana raha na mali ambayo amepata katika njia ya haramu, kariba, kama vile riba. Umeenda Dunga Beach, umeitisha vyakula, leta vile tulivyo, vyakula vyote vimejaa mezani, lakini angalia furaha ulionayo na familia yako. Asili ya furaha imetoka wapi? Je, mali ile ambayo unaenjoy kufurahia pale, je, imetoka katika hali ya halali au haramu? Ikiwa katika hali ya haramu, kama mali ambayo imepata katika njia ya haramu, hiyo furaha ni madhmumun, furaha ambayo ni mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walghish, ama mali ambayo umepata katika udanganyifu. Umeenda biashara ukafanya udanganyifu, unauzia mtu mchele, umepiga juu chini ya gorogoro ndani, unapima nusu, yule mtu yuenda nyumbani, akienda kuweka kwenye sufuria inakuwa kidogo, na huko wewe anta tafrah bimuhasabati an-nuqud wal fulus, wewe unakuwa na raha kuhesabu zile pesa zako, mashallah, leo nimepata faida. Lakini je, ile furaha ya zile pesa ulizokwenda nazo nyumbani, je, inapendeza mbele ya Allah? Wakati yule mtu anakagua kagua mchele kutoa mawe na mabakio uchafu, lakini huko analalamika kwamba duka ya mtu fulani siku hizi jamani, duka ya Tawakkal siku hizi jamani, duka ya fulani siku hizi fulani. Je, furaha hiyo inapendeza Allah? Hiyo ni ndio furaha ya haramu katika njia ya ghish, udanganyifu. Qala alayhi salatu wassalam, man ghashana falaysa minna, atakayefanya udanganyifu kwetu sisi katika Uislamu wetu hayuko nasi katika Uislamu. Udanganyifu, katika udanganyifu aina yoyote. Nguo ni ya zamani, unachukua nembo unaiweka pale made in Japan, kumbe ni kitu kimetengenezwa jua kali. Hiyo ni udanganyifu. Au unaitoa Eastleigh Nairobi, unakuja kuweka nembo fulani, hii imetoka Dubai, kumbe imeoza kwenye store, unaletea watu. Hii ni udanganyifu ambao pesa ile utakayoipata wewe, kulama tafrah biha, utakapokuwa na raha na ile pesa unaendelea kuenjoy, hadha alfarhu madhmumun, hii ni furaha ambayo ni haramu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasariqa, na vile vile mtu anakuwa na raha na mali ya pesa aliyeiba. Qala alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu sariqa yasriqu albaydata fatuqta yaduhu. Allah subhanahu wa ta'ala amelaani mwizi aina yoyote ambaye anaiba yai. Mara nyingi watu wasema ukiiba yai unafungwa miaka 20, lakini ukiiba mamilioni unafungwa siku moja, kama wanavyosema watu. Lakini jua bwana kwamba mahakama ya Allah ndio kali zaidi. Amelaani yoyote anaiba yai kisha kawa sababu ya yeye kulaaniwa na kukatwa mkono. Laana Allah, amelaaniwa yoyote anaiba yai kisha kawa ni sababu ya kukatwa mkono wake. Wangapi na wangapi wanasumbua watu msikitini kuiba viatu vya watu hapa. Ikiwa yai ni ndogo tu, mtu akawa analaaniwa na laana. Maana laana huwa tardu min rahmatillah azza wa jalla. Laana ni kuondolewa mtu kwenye rahma za Allah. Wewe uko msikitini hapa, lakini zile thawabu zinashuka kwa watu hapa haupati hata. Kama mtoto wa skuli yuko darasani, lakini siku ya mtihani hafanyi mtihani, faida gani? Anakwenda asubuhi, ameosha mguu, anaingia darasani, lakini mtihani hauna. Faida gani kwenda kusoma sasa? Na lengo la kusoma ni kuweza kupata mtihani, upate matunda mazuri na upate matokeo mazuri. Sasa watu wako hapo, wengine wasurra ni wezi ambao wanasumbua watu.
Mpaka unaweka macho matatu, macho ya wanadamu wawili na CCTV na kwa jicho la tatu, kwa sababu ya watu wezi. Wakati Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aweka wazi kwamba amelaaniwa yeyote anaiba yai kisha kawa sababu yeye kukatwa mkono. Katika riwaya nyingine hablun, kamba, yani vitu hakir, ni duni sana mbele ya watu, lakini kwa Allah tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allah adhim. Watu wanahesabu ni mambo madogo madogo, lakini mbele ya Allah ni makubwa. Kwa furaha aina yoyote ambayo inatokana na pesa iliyoibwa, chochote iliyoibwa, basi jua kwamba hiyo furaha ni madhmumun, inakemewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au bitahsili shahawati almuharrama, au mtu anapeleka nafsi yake katika baadhi ya matamanio ya nafsi yake katika njia ya haramu. Mtu anavuta bangi, ile bangi anapokuwa anaivuta anaanza kuimba nyimbo zingine za ajabu ajabu. Akiimba zile nyimbo anapata raha kwenye nafsi yake, akitaja akisema mimi ni mtoto wa fulani, dada fulani, ndugu fulani. Watu wa bangi wanajua, yani mtu akivuta bangi anazungumza lugha za ajabu. Sasa ile ni raha katika nafsi yake, tahsilu shahwa tariki almuharrama, anapata na matamanio kwenye nafsi yake kwa njia za haramu. Je, ile furaha ya kutaja mababu zako waliokufa wakati unavuta bangi, hiyo furaha inapendeza Allah ama inachukiza Allah? Hiyo ni furaha haramu, kwa sababu umepata ile furaha kupitia njia ya haramu. Au mtu kawa na binti wa mtu, kampa hela binti wa mtu, kaenda naye upeke binti wa mtu. Binti wa mtu anafanya nini? Anammasaji kifua chake, anampigia masaji kwenye mgongo wake. Mtu ametoa meno yote na furaha kwa sababu ya utamu na uzuri anayepata kwenye masaji yake. Sasa je, masaji hii unapigiwa na binti wa mtu, je, hiyo furaha ni halali mbele ya Allah au hiyo furaha ni haramu? Kwa sababu hiyo furaha imetoka kwa njia ambayo sio halali. Hiyo ni furaha madhmumun, ni furaha mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo furaha aina yoyote ambayo inapatikana katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaridhia, hiyo ni furaha ambaye sio sawa. Au alfarhu bitakhallufi an adai wajibat, au mtu kuwa na furaha wakati ameenda kinyume na mambo ya wajibu. Mtu ameacha salatu aljumaa, lakini anampata pale stage anapiga story na watu wanacheka cheka tu, bala inatakiwa awe na huzun. Amekosa swala ya wajibu ambayo ni Jumaa, au amekosa swala ya dhuhuri ambayo inatakiwa mtu awe na huzuni. Inatakiwa mtu anapokosa swala ama mambo ya wajibu au saumu, amekosa saumu, awe na huzuni ya kujuta kwamba hii Ramadhani imepita mimi sijafunga jamani, awe analia machozi. Lakini wengine wanaona wanafurahia, bali anakwenda pale Garissa Lodge pale kuchukua nguo nzuri mapema, hana shida. Hiyo sio furaha mahmudun, ni furaha madhmumun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barru. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, furaha iko aina mbili: furaha ambayo inapendeza Allah na furaha ambayo haipendezi Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumetoa mfano mbalimbali katika hali ya udanganyifu, hali ya kuiba, hali ya kufanya mambo ya haramu, kuondoa shahwa katika mwili wako. Ile furaha unaipata kama imetoka katika njia isiyopendeza Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua kwamba ndugu yangu uko katika hali mbaya. Na hii ni katika sifa za wanafiki kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah waqalu la tanfiru fil harr qul naru jahannam ashaddu harran law kanu yafqahun. Wanafiki ndio wanapokhalifu mambo ya kheri, wanapoenda kinyume na mambo ya kheri, wanapokuwa wanapata furaha katika mambo ya shari. Hao ni sifa za wanafiki. Na munafiki Allah subhanahu wa ta'ala ameandalia munafiki, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki, inna, kwa hakika wanafiki wako kwenye tabaka ya chini ya moto wa Jahannam. Na mfano mdogo ambao mtu ataelewa rahisi, unapochoma indi alafu moto wa makaa uichokore chokora chokora, tia lile indi chini kabisa kwenye makaa, dakika mbili utapata imekuwa nyeusi. Hivyo ndio hali ambao wanafiki watafanyiwa siku ya Kiyama.
Yani mtu ambaye anapata furaha katika mambo kama haya tuliyozungumzia ni sifa ya unafiki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia sifa yao. Fariha almukhallafun, walifurahia walioenda khilaf au kinyume, bimaq'adihim khilafa rasulillah, au walikataa kwenda kupambana na maadui, wakaketi chini wakasema tuendi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakarihu an yujahidu biamwalihim, wakachukia kwenda kupigana na mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakasema msitoke, wakawa wanakataza wengine pia, hakika huko mnakoenda kuna joto kali sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya kuambia wanafiki hawa, sema moto wa Jahannam ndio ina joto jingi zaidi kuliko joto kule ambapo kunaogopa. Yani kule ambapo watu wanaenda kupambana kuna joto. Kwa hivyo hawa wanafiki wanakaa wanasema tuende na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanaenda kupiga wengine fitina tena, kaeni pia nyinyi msiende na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kule kuna joto. Ya Allah anawaambia kwamba sema ya Rasulullah, moto na joto la Jahannam ni kali sana kuliko joto lile ambalo wanaogopa kule ambapo wanaogopa. Ila ndugu zangu katika imani, tukimaliza khutba yetu, vile vile katika furaha nzuri, nafupisha hii khutba yangu. Furaha nzuri ni furaha ambayo nitakana mtu afurahie neema almuqim, neema ya daima ya janna alladhi la yanqati fi jannati adn, neema ambayo haikatiki milele na milele. Hiyo ndio furaha ambayo mtu anatakiwa awe na furaha. Nimeswali dhuhuri, alhamdulillah, nina thawabu zangu. Unakuwa na raha unapotoka mlangoni unaenda, hiyo ni furaha kwa sababu unatarajia neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Katika hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutia tamaa furaha ambayo anatakana tufurahie, na ndio furaha mahmudun, ni furaha nzuri kuliko ile ya kwanza ambayo tulizungumzia. Almu'min yafrahu inda adai ta'a, mu'min inatakiwa awe na furaha wakati anapotekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taa ya Allah, taa ni kufanya kila anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala na kukaa mbali na kila anachokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu awe na raha wakati unaswali, unakuwa na raha unaswali, si mama akirefusha kidogo unakunja uso wako. Almu'min yafrah inda adai taa, muumini anatakiwa awe na raha wakati anapotekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati anapotekeleza ibada ya Allah. Wa tawfiqi llahi lahu li adaiha, na awe na raha na awe anasmile wakati Allah amemjalia kusali. Wangapi na leo wako nje sasa na tunatoa khutba hivi, na wangapi wamesikia ile Allahu Akbar miaka 20 hawajajaliwa kusilimu na kuingia Uislamu. Kwa hivyo atakiwa Muislamu wakati anapotii Allah awe na raha, wakati amejaliwa kutekeleza ibada ya Allah awe na raha. Allah amemjalia taufiki ya kusali awe na raha. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Muslim amepokea na Bukhari katika hadithi ya Abu Hurairah asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walisaim farahatan, aliyefunga saumu Ramadhani ana furaha aina mbili. Wakati gani ana furaha? Amefunga saumu. Wakati amefunga ana raha, na saum ni taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kutiba alaykum siyam. Kwa wakati mtu amefunga ana furaha aina mbili. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu uko kwenye taa ya Allah, umekwenda kutawala pale mferejeni, unakuwa na raha. Umekuja kusujudia Allah, unapotoka na nyumbani una raha. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala ja'alaka an addaita, Allah amekujalia wewe ukatekeleza ibada ile, kwa sababu taufiki ya Allah amekufanya wewe ukaswali kuliko wengine wako barabarani. Hata hapa hapa mlangoni hapa kwenye pikipiki hapa, wale ambao hawana taufiki ya kuswali hawezi swali, lakini wale wamejaliwa na taufiki kuswali, Allahu Akbar, anaweka pikipiki lake pale, yuaja msikitini wamsujudia Allah. Inatakiwa anapotoka kuchukua pikipiki tena awe na raha, kwa sababu ametekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule aliyefunga ana furaha aina mbili. Furaha ya kwanza anatufurahi, furaha ya kwanza, idha aftara fariha bifitri, anapofuturu jioni anakuwa na raha wakati anapokuwa yuala chakula chake, ana raha. Na hakuna yeyote ambaye anafuturu jioni ana hasira katika uso wake. Angalia kila mtu anayefuturu jioni, angalia kwanza, kule kufuturu ni ibada, kule kufuturu ni taa. Mazala nasu fil khairi ma ajjalu alfitra wa akharu as-suhura, watu kuendelea kuwa kwenye khairi maadamu wanafanya raha kufuturu na wanachelewesha kula daku. Kwa hivyo kule anapokuwa anafuturu jioni ni taa, unatii Allah, tafrahu bifitrik, unafurahia wakati unapofuturu. Wa yafrahu bifitri, Na mwingine anafurahia kwa kufuturu kwake. Na furaha ya pili, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na mtu anapokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anakuwa na raha kwa kuona Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Kalla, hapana kabisa, makafiri siku ya Kiyama watawekewa pazia, haoni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila waumini peke yao ndio wataona wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni furaha aina gani hiyo? Ndio furaha mahmudun, ni furaha ambayo inapendeza, ni furaha ambayo inatakiwa mtu aombe Allah liruyati wajhi alkarim, kumuona uso wake Allah Subhanahu wa Ta'ala yaum alqiyama. Sio furaha kwamba wewe umeenda katika mambo ya haramu kama jackpot. Mambo yamejaa siku hizi kila sehemu, mambo ya kamari, mtu anafurahia, anabebwa juu na watu wanapeleka chini na juu, atameshinda jackpot ya milioni 200, anaenda kujenga nyumba yake, yuko na raha kweli. Raha hii ni raha ambayo Allah anataka katika mambo ya kamari, ambao vijana wetu leo wameingia kwenye kamari kama vile ni swala ya sunna. Kila mtu unamwona kwa simu hivi busy busy, anacha anabeti. Hizi njia zote ni haramu, na hizi njia zote watu wanakuwa na raha kwamba nimepata milioni 1, lakini hiyo milioni 1 hata ukajenga nayo nyumba yako ni haramu. Kila ambacho asili yake ni fasid huwa fasid, kila ambacho asili yake ni mbovu ni mbovu. Wewe unaishi kwenye nyumba umejenga na mali ya riba, itakuwa na khairi gani? Ndio zingine zinaporomoka tu barabara, unashangaa nyumba imejengwa na chuma kubwa hivi, lakini asubuhi ikiamka pop, imeanguka chini, haina kheri, haina kheri yoyote, kwa sababu asili yake imepatikana kwa vitu muharrama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afurahii, na ipasi kwa Muislamu pia kuwa na raha katika kitu ambacho amepata katika njia ya haramu. Ndugu zangu katika Islamu, katika imani, vitu vingi vya watu kufurahia ni vingi sana. Kama msikitini, mtii Allah, kila mtu ana riziki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawezi kufariki mtu mpaka akamilishe riziki yake. Kila ulichoandikiwa na Allah mpaka ufariki ndio inakatika pale. Ndio maana mtu akiwa kwenye sakratul maut analetewa maji anywe, inafika hapa inatoka nje, riziki imeisha. Lakini kutaka haraka haraka kupata pesa za haraka kwa watu kuwa na raha ambayo hazina maana, mpaka wengine anaozesha mwanawe kafiri hasa, kwa sababu huyu ni mtajiri, CEO sehemu fulani, anampa binti yake, anasema atakuja kuislimu tu. Wewe unajua sheria inasema nini? Kwa sababu ni CEO, kwa hivyo unampa mtoto wako wa kike hivi hivi. Unataka raha za haraka haraka duniani? La, abadan. Hizo si furaha ambazo zinapendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Wasallu ala nabiyikum kama Allah subhanahu wa ta'ala fil Quran haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik.